Ni asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa unaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na huwa ninakukumbusha tu, hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa katika kilio, hata kama unaweza kuwa umeamka yani ukijiuliza, nimeamka katika uso wa dunia nifanye nini? Nimeweza na kupitia mangumu, hiki kilio nitaweza kulia kwa muda mgani? Mwenyezi Mungu hayo yote anayajua, hata kama ni kuumwa na mwili wako, hata kama unaweza kuwa unatazama ukiwa katika hospitali, Mwenyezi Mungu anajua, na hayo tu ni mapito, na wakati si wakati utaweza kushuhudia na wengine na ukaweze hata na kutia wengine nguvu, maana Mwenyezi Mungu atakuwa amekutendea na atakuwa amekutua katika hayo majaribu. Katika asubuhi ya leo karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tuendelee na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel, ambapo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambalo alitakuwa la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni la baraka. Karibu.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel. Nashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi tukaweze kutafakari ukuu wake kupitia kwa neno lake. Nikukushukuru kwa sababu najua ya kwamba umetega sikio lako ukasikiliza sauti ya Bwana. Bwana nakubariki unapoendelea kutazama kipindi hiki na zaidi sana kusikiliza mausia yake kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Neno lake siku ya leo ambalo ametupa tukaweze kushiriki kwa pamoja tutoa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 4. Mstari wa pili hadi wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 4. Na nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Neno hili la siku ya leo, Bwana anataka kutuhimiza ya kwamba kuna hatari kwa kutoamini. Kuna hatari ya kutoamini. Mara nyingi unaweza kwenda katika nyumba ya Bwana ama kusoma Biblia, na ile neno Mungu amelizungumza pale usilichukulie la maana sana. Sauti ya Bwana ni ya kuaminika. Sauti ya Mungu ni ya kuaminika. Elisha aliweza kuzungumza katika kifungu hiki na kuonyesha ukuu wa Bwana kutoka mstari wa kwanza. Anasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Ni wakati ambapo Elisha alifanya kazi wakati mgumu, kulikuwako na njaa katika mji, na Elisha akaweza kupata unabii na akanenewa na Mungu ya kwamba hawa watu hawataendelea kuhisi hiyo njaa, Mungu ataleta chakula katika mji huo. Na kama vile neno la siku ya leo ya kwamba kuna hatari ya kutoamini, mmoja ambaye aliyesikiliza Elisha akisema ya kwamba panapo saa kama hii, Panapo siku ya kesho Mungu atakileta chakula na unga itakuwa inapimwa na watu watakuwa na chakula kwa sababu ya njaa. Moja, yule akida akaweza kupuuza yale maneno na kwa fedheha kubwa akaweza kuuliza, je, jambo hili lingewezekana? Kutoka hapo juu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni. Hiyo ni madharau ya hali ya juu sana. Aliona ya kwamba maneno ambayo Elisha ameyasema si ya ukweli, haiwezekani. Naye akasema hata Mungu akifungua madirisha mbinguni, hili jambo lingewezekana? Huko ni kuonyesha ya kwamba yeye haamini kabisa Elisha alichokisema. Na yeye Mungu alisema ya kwamba kitakuwa chakula, lakini utakiona kwa macho yako wala hutakila. Ile inasema ya kwamba wakati huo ulipofika na chakula ikaletwa katika mji ule na lango lile, huyo akida aliweza kukanyagwa katika lango na akafa pale. Kuna hatari ya kutoamini. Amini ambalo uliombalo Mungu atatenda. Amini ya kwamba sauti ya Bwana ikisema utabarikiwa, utabarikiwa. Amini ya kwamba Mungu akisema atakuinua katika maisha yako, atakuinua. Kuna hatari ya kutoamini. Na kwa sababu ya kutoamini kwetu, mara nyingi tunapatwa na shida, tunapatwa na msongo wa mawazo, tunapatwa na depression, kwa sababu tunaanza kutafuta njia mbadala ya mambo ambayo tunaweza kuamini, tunaweza kupata msaada. Unaweza kuanza kutafuta njia kwa sababu biashara yako inaisha. Unaanza kutafuta msaada na Mungu anasema ya kwamba kama utaanza naye ataendelea pamoja nawe, atazidi kukubariki. Nawe unakaa na kutoamini, unakaa na dukuduku za maisha. Uamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kupigana zile vita. Ndiyo maana unatafuta njia nyingine ya kwenda kutafuta zile vita za kifamilia, za ndoa, utazitatua vipi? Na kwa kutoamini kwako unaenda unapata majibu ya shida zako mahali tofauti na nguvu za Mungu, na hiyo ndoa inakuja kuisha kabisa, inakufa. Hata ikiendelea hakuna raha, hakuna amani, hakuna upendo katika ile familia. Mtakaa kwa pamoja, lakini hakuna jambo ambalo linaendelea. Ni vizuri tujue ya kwamba, mtazamaji wangu, neno hili haliwezi kuja kwako bure siku ya leo. Kuna hatari ya kutoamini. Mwingine hakuamini ni Zakaria mwenye tulisoma katika kitabu cha Luka. Hakuamini, na kwa sababu ya kutoamini aliambiwa na Mungu, utanyamaza. Malaika akamwambia utakuwa bubu mpaka siku ile mtoto atakapozaliwa. Kuna hatari. Amini ya kwamba Bwana akisema atakuinua, atakuinua. Amini ya kwamba akisema atatenda, atatenda. Na kuthibitisha hili ni ya kwamba wakati wale watu ambao walikuwa wamefungiwa wakiwa na ukoma, yule akida yeye amekufa, lakini kuna watu wamenufaika kutokana na kule kutoamini. Kutoamini kwako kutamaliza biashara yako. Kutoamini kwako kutamaliza boma yako. Kutoamini kwako kutamaliza maisha yako ya kiroho. Utafifia kiroho. Amini ya kwamba Mungu yupo, atapigana vita vyako, atapigana vita vya familia yako, atapigania watoto wako. Amini na utulie kwa Mungu ya kwamba yeye chenye amesema atatenda, ametenda. Na kwa sababu alitenda, wakanufaika na wengine. Waliokuwa na ukoma wanne wakaamua, wakachukua hatua ya imani, wakaenda na wakaweza kupata kilichokuwa kinawasumbua, wakaweza kupata uhuru wao. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliyosema atayatenda, alitenda.
Yakafanikisha watu wengi, watu wengi wakafanikiwa. Lakini asiyeamini siku ile, kwa sababu Biblia inasema kwamba utakiona kile chakula kwa macho yako wala hutakila. Ni vyema tuliamini neno la Bwana, na kwa hili neno ambalo Mungu ametuzungumzia siku ya leo, tukaweze kujua kuna hatari kwa kutoamini. Mtazamaji wangu, ni maombi yangu ya kwamba utaweza kulielewa neno la Bwana kwa kina zaidi, na Roho wa Bwana atakupa ufunuo na utaweza kuyatenda mapenzi yake. Bwana na akubariki unapotafakari neno hili na neema yako ikakutoshe. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante ni kwa ajili ya neno lako la kutuhimiza siku ya leo na kutupa tahadhari kama Wakristo ya kwamba sisi ni vyema tukaweze kuamini neno lako na kukuamini ya kwamba wewe ni muweza wa yote, unatusaidia, unatuelimisha, unaweza kutuelekeza kwa mambo tofauti, kuamini ya kwamba wewe una uwezo wa kutatua shida ambazo tuko nazo za kifamilia, kuamini ya kwamba unaweza kutatua shida ambazo tuko nazo katika mahali ambapo tunafanya kazi kila siku. Tusaidie na neema yako ikatutoshe. Roho wako Mtakatifu, mwalimu mkufunzi, akatufundishe yaliyo ni mapenzi yako kupitia kwa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amina. Shalom.
Hatari ya kutoamini. Ninajua ni fundisho ambalo limeweza na kukubariki. Yaani hatari ya kutoamini. Wakati ambapo unaomba tu na uko na tashwishi, unaona nimeomba hii na sijui kama litatendeka, nimeomba hili na sijui kama Mwenyezi Mungu maana amekawia, sioni nikijibiwa. Hiyo ni tashwishi, na ukiomba ukiwa katika hiyo hali hakuna majibu mema ambayo unaweza kuyapata. Lakini ukiomba ukiamini kabisa, Mwenyezi Mungu ninajua kabisa ataweza na kunitendea, nikiamini kutoka katika moyo wangu kabisa, ili nimepiga magoti na nimeomba Mwenyezi Mungu na ninajua kweli kabisa sitaweza na kuwaibika, bali ataweza na kunijibu. Tukiomba kabisa, tukimtumainia tu yeye, tutaweza na kupokea majibu mema. Ni maombi yangu tu, yani utakuwa unajitolea kabisa na umwamini Mwenyezi Mungu tu peke yake, ili tukaweze na kupokea majibu mema kutoka kwake. Tuendelee na kumtumainia. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na neema yake ikutoshe. Shalom.